Mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na Zamaradi Mketema ambaye naye ameshiriki kwenye mkutano wa leo ambao umewakutanisha wasanii kutokea fani tofauti tofauti. Dadangu, heshima yako.
Poa, mambo?
Uko vizuri?
Niko poa.
Hongera.
Asante.
Umeshiriki kwa yale ambayo yamejadiliwa, ukitazama sanaa, mwelekeo na nini na kilichojadiliwa ndani, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza niwapongeze waandaaji, ni kitu kizuri na kikubwa mno kwa sababu kimetengeneza platform na ile link kati ya wakubwa ambao wana uwezo wa kutusaidia na sisi ambao tuko huku. Sanaa ina changamoto nyingi sana. Of course kimeenda vizuri na kwa sababu ni mwanzo hatuwezi kulaumu zaidi ya kupongeza. Kwa hata hii initiative ya wao tu kuwaleta wa viongozi wa serikali wakubwa ambao wana uwezo wa kutusaidia ni kitu kikubwa. Lakini tatizo lipo kwenye changamoto ambazo sisi tumezitoa. Naamini industry especially ya filamu naiongelea kwa sababu nimekuwa kwenye hiyo industry kwa muda mrefu sana. Mimi ni mtangazaji lakini nimetolewa na tasnia ya filamu. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa, na hata tukiangalia kuna kazi nyingi ambazo naweza nikasema sasa hivi industry imeshuka, lakini haijashuka tu. Kuna changamoto ambazo zipo, na hizo changamoto kiukweli kabisa sijaisikia hata moja ikitajwa pale, na siwezi kusema kwamba ni moja mbili tatu, lakini nafikiri tulitakiwa huu uwanja tuutumie zaidi kwa kujipendelea na kutoa zile changamoto zetu za ukweli, kwa sababu watu walikuwa tayari kutusaidia.
Okay, kwenye hizo changamoto ambazo umezitaja leo, ishu kubwa ilikuwa ni kuanzisha mfuko ambao umechangiwa zaidi ya milioni 140. Unahisi hizo fedha zinaweza kwenda kutatua sehemu ya changamoto kwenye sekta ya filamu?
Fedha ni fedha, lakini mimi naamini kwenye mipango kuliko hela, kwa maana ya mipango ina uwezo wa kutatua vitu zaidi, kwa sababu nikiangalia kwenye changamoto moja imetajwa kama bima ya afya. Kwangu mimi ni very minor issue, especially kwa msanii kuomba kitu kama bima ya afya. Bima ya afya ni kitu ambacho ni basic, mtu yoyote anatakiwa kuwa nacho, lakini pia kwa mtu kama msanii ambaye unafanya kazi za sanaa, kama utatengenezewa misingi mizuri ya sanaa na kuweza kujipatia kipato, nafikiri bima ya afya ni kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza uka-afford. Sio kitu ambacho tunaweza tukaitwa na serikali alafu tunaomba bima ya afya. So mimi nafikiri ile kwangu kidogo nimeona imenishangaza, yes, lakini siwezi kujua, labda kuna changamoto hiyo, ila sidhani, kwa sababu ukiangalia bima ya afya ni shilingi ngapi, hata nikikuuliza wewe.
Imekushangaza? Kwani hamkushirikishwa watu wa kwenye hiyo sekta kuwapeleka hayo mawazo kwa viongozi wenu ili viongozi wawasilishe?
Siwezi kusema hatujashirikishwa kwa sababu sanaa hii ina mambo mengi. Nafikiri viongozi wenyewe kama wenyewe walishirikiana na wakaweza kuamini kwamba labda hizo ndio changamoto. Ila kwa upande wangu na nafikiri kwa Mtanzania yeyote ambaye ataangalia, utaona kabisa bima ya afya sio kitu ambacho tunaweza tukakaa kwa mtu mkubwa kama waziri mkuu ama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatuangalia live, tunamwambia kwamba tatizo letu tunaomba utusaidie bima ya afya.
Nice, nikupongeze kuhusiana na ofisi yako, hongera tena, unafanya vizuri. Kwa mtu ambaye asielewa maudhui ambayo yanapatikana hasa kwenye channel zako zile ambazo unafanya interviews ni yapi?
Maudhui ni yote, tunafanya information, tunafanya vipindi ambavyo vinaelimisha, tunafanya vipindi ambavyo vinaburudisha, lakini naweza nikasema vipindi havijaanza. Kwa maana ya kwamba watu wanaona tu kipindi ambacho mimi ninafanya. Siwezi kusema kwamba kile ndio kipindi katika vipindi ambavyo vipo kwenye Zamaradi TV. Zamaradi TV inakuja na vipindi, Zamaradi TV itakuwa ina news, hard news, entertainment, lakini Zamaradi TV itajengwa na vipindi zaidi. Kwa hiyo kwenye vipindi hatujaanza, kwa sababu kile changu hakuna upya. Mimi nimekuwa vile na sio mtu ataona kwamba ni kitu kipya kimekuja, ila kuna vipindi vipya vingi ambavyo vinakuja nyuma na sio mimi ambaye ninaonekana kwenye hivyo vipindi.
Tutegemee tena kwenye TV eh?
Yes, of course.
Nice. Sawa. Jingine, kuna video ilitrendi ikimhusisha ambayo inasemekana ni mume wako alikuwa na bastola. Hebu tuizungumzie.
Najua huko ndio ulikuwa unataka kuja, huko kwengine mbwembwe tu. Anyways, ile ni mambo ambayo yapo yeye mwenyewe angeweza kuiongelea zaidi kwa sababu yule sio mimi, umenielewa?
Ni mume wako.
Ni mume wangu lakini sio mimi. So unajua
Ulishiriki kwenye mahakamani, ulimsindikiza.
nimemsindikiza lakini tendo alilifanya yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa muongeaji mzuri zaidi.
Ni mtu wa hasira kiasi hicho cha kutoa, mara kadhaa amekuwa ni mtu wa hivyo.
Siwezi kuongelea hilo.
Kweli.
Yeah, yeye mwenyewe ningependa ajiongelee. Yeah.
Okay, lakini wewe ulivyoona, tukuzungumzia wewe sasa, baada ya kuona ilikuchukuaje? Huyu.
Yaani hilo mimi ningependa unajua wanasemaga ndoa ikiwa kwako, wewe ndio unapongeza, huwezi ukajipongeza. Najipongeza kwa kufunga ndoa au chochote. Kwa hiyo hii ni sherehe ya watu wengine au ni kitu cha watu wengine. Kwa hiyo watu wengine ndio watoe maoni. Mimi maoni yote ambayo nitayatoa either ataonekana najipendelea au najinini. Kwa hiyo kitu kinapotokea kwangu chochote, na ndio maana mara nyingi hata kwenye matatizo ambayo ishawahi kunitokea, Watu wanaona mbona uposti, mbona nini? Tatizo ni langu mimi, kwa hiyo nijipe pole. You understand? So kama ni kitu cha kwangu mimi, watu wengine nawaachia uwanja wao, kwa sababu na mimi ninaongeleaga vya watu. Kwa hiyo nimewaacha watu waongee wanavyojisikia.
Sawa, ni baba wa aina gani kwa watoto wako?
Ni baba mzuri sana, ni baba anayejali, ni binadamu, sio kwa watoto tu, hata kwa watu wengine wa kawaida. Ni mtoto mwema hata kwao, ni kijana ambaye kiukweli anajituma na ni mtu na heshima zake. Naweza nikasema hivyo.
Nice. Unasema ukiletewa hiyo unavutia upande wako. Nilishawahi kusikia, huenda nilisikia vibaya, ndio maana labda nikisikia kwako itakuwa vizuri. Ni mtu alikuwa hivyo, wewe unajitahidi kumbadilisha. Alikuwa ni mtu hata akienda kunywa, akinywa vileo anakuwa mkali, sometimes anaweza akatoa bastola mtu akimuuzi, ama akataa kugombana na mtu kwa nafasi ambayo ameipata, wewe ndio unajaribu kumbadilisha.
Sijawahi kumuona hivyo kiukweli, kwa sababu hata mimi kwangu ni bwege tu yule. Labda nikwambie. Kwa hiyo siwezi kujua, lakini kwangu mimi ni bwege tu, yani ni mtu mpole, mtaratibu, mwenye mapenzi, sio kwangu, hadi kwa watoto wetu.
Kwako ni
Yes.
jibu tosha kabisa, asante.
Asante.